Akamwambia nje, kumejaa farasi.
Nje. Ndio.
Nje kuna farasi wa moto.
Ndio. Yes.
Nje wanaotutafuta.
Yes. Aha.
Biblia inasema akamwambia, sikia, uache kuhangaika, maana walio upande wetu, walio upande wetu, walio upande wetu ni wengi kuliko wale walio upande wao.
Ndio. Sikia.
Na Biblia inasema ya kwamba akatumia ulimi na nguvu, akacommand, akasema, Baba, sina panga, sina bunduki, sina ngumi, na command.
Akacommand. Strength. Sina panga. Sina. I command. I know that you are the creator of eyesight. But now I command.
I command.
I command.
Blind them, blind them.
Let them.
Akasema kwamba wapige kwa upofu, yani ile slow motion tu, yani wanafanyaga tu hivi, wanaenda wakianguka, wakapigwa na upofu na akawapiga transfer kutoka area ya Gekomu wakajipata Rongo.
Yes.
Yaani ndio Mungu anasema kwamba nitakupatia maneno ambaye maadui zako wakisikia hawataweza kupinga.
Hawataweza kupinga.
That's why Biblia inasema kwamba akasema Mungu wapige, sina panga, sina rungu, wapige kwa upofu, maana wakipigwa na upofu hawataweza kukuona.
Mungu kwa upofu. Yes.
Hivyo maneno ya ulimi wako ina nguvu mbele ya Mwenyezi Mungu, maana lolote utakalolisema lazima Mungu atalifuatilia na aende alitimize. Wakapigwa na upofu, wakapigwa na upofu, maana walikanyaga mahali ambapo ni pabaya.
Bwana asifiwe.
Sihubiri, wacha kujitetea.
Haleluya. Sikia hapa. Biblia inasema ya kwamba wakati Balaamu alitaka Israeli ilaaniwe, hakuenendea mtu mwenye akona zinaitwa nini? Tarubeta. Aliendea mtu mwenye the tongue that has power of influence. Akasema, for I know, for I know inside you, you carry the power. The one you bless will be blessed, and the one you curse shall be cursed. Now come and curse these people for me. Bwana Yesu asifiwe. And the guy, maandiko nasema kwamba angelisimama akifungua kinywa chake, maana kilichobarikiwa hakiwezi laanika. Maandiko inasema na neno linaingia katika kinywa chake, anasema na kilichobarikiwa hakiwezi laanika. Israeli ni kama nyati, Israeli ni kama simba, Israeli wanakula mataifa kama nyasi. Praise be to the living God. The power of influence. May you receive it in Jesus' name. May you receive that power of influence in the name of Jesus. Usitembee, don't let anybody look down on you, sir. Don't let anybody look down on you. No, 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 please. Command things to happen. Wacha vitu zitendeke kwa utukufu wa jina la Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Isaiah 65 and verse 23.
65 Isaiah and verse 23.
Yes.
Biblia inasema
Aha.
hawatajitaabisha kwa kazi bure.
Hawatajitaabisha. Them that know their God, they shall do exploit. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Those who have the power of influence in their tongue, hawatajitaabisha bure.
Hallelujah.
Ndio.
Wala hawatazaa kwa taabu,
Wala hawatazaa kwa taabu.
kwa sababu wao ni wazao wa hao waliobarikiwa na Bwana.
Endelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu wao ni wazao wa hao waliobarikiwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Verse 24.
Na itakuwa ya kwamba
Na itakuwa ya kwamba kabla hawajafungua vinywa vyao kuomba, nitajibu.
kabla hawajaomba nitajibu. Na
Kalima shatoribayana. There is power. Kile unachoenda kukiongea, malaika mbinguni wako tayari. Ukikiachilia